Serikali ya kaunti ya Migori imetoa tahadhari kuhusu ugonjwa wa Ebola na kuwahimiza wakazi kuripoti kisa chochote kitakachoshukiwa kuwa cha ugonjwa huo. Mkurugenzi wa afya katika kaunti hiyo Kennedy Ombogo amesema wameimarisha uchunguzi kwenye kituo cha mpakani kutokana na ongezeko la shughuli za usafiri kwenye eneo la mpakani katika msimu huu wa sikukuu.
Kaunti ya Migori ilikuwa miongoni mwa kaunti 20 zilizowekwa katika hali ya tahadhari mwezi Oktoba kuhusiana na ugonjwa wa Ebola kufuatia chamko lake nchini Uganda. Miezi michache baadaye, serikali ya kaunti hiyo imewataka wenyeji kuchukua tahadhari kuhusiana na virusi hivyo. Mkurugenzi wa afya ya umma katika kaunti hiyo Kennedy Ombogo, hata hivyo, anasema wameimarisha uchunguzi katika maeneo ya mipakani na pia upimaji.
Be responsible to your family, be responsible to yourself, be responsible to the government that you serve. As a healthcare system, we will also, and as a government, will take our responsibility because we have been playing our responsibilities. We have a very robust surveillance system going up to the household level. We have a community health strategy as a structure. We have the coordination of both services, community health and surveillance.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti hiyo imetoa wito kwa wakazi kujiepusha na kutangamana na miili ya wafu.
All the discharges from the body of this person are highly infectious, meaning the person can spread the disease, and that is a dangerous person to the general public. Number two, I want to inform the public that even dead bodies of this particular person need to be buried in an organized manner, meaning we have to have specialized people handling that body because the body is highly infectious. And considering that our people, the kind of burials we offer the dead, and even the way we handle the bodies, it means therefore that
Wakazi aidha wamehimizwa kuripoti kisa chochote kinachoshukiwa kuwa cha Ebola katika kaunti hiyo. Zainab Said, Darubini.